Shalom shalom, karibu Spiritual Maturity Class. Ni siku nyingine ambayo tumekutana tena na leo na kitu special sana kwa ajili yako, kwa ajili ya mwaka 2021. Najua Mungu amekupa neema kuona mwaka huu, amekupa kibali. Kuna mambo mengi sana ambayo unamwomba Mungu akufanyie, lakini kuna jambo ambalo Mungu amenisemesha siku ya tarehe 1 ambayo natamani pia nikushirikishe, litakusaidia sana katika mwaka huu. Mambo yote yatakayotokea kwenye maisha yako hautayaona kama hasara, utahesabu kuwa ni faida baada ya kujua jambo hili na kuliishi jambo ambalo unatamani niseme na wewe. Leo natamani tuzungumzie kuhusu mapenzi ya Mungu. Unaweza ukawa umewahi kufundishwa, umewahi kuelekezwa, umewahi kuhubiriwa, umewahi kusoma vitabu, umesoma Biblia pia, unaelewa kwa namna fulani kuhusu mapenzi ya Mungu. Lakini kuna namna ambavyo Mungu pia amenifundisha na kunielekeza kwamba tunatakiwa tuishije katika mwaka 2021, kwa tuyatazamaje mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu, kwa sababu vitu vingi sana vinavyotokea mara nyingi huwa tunaanza kulia, kulalamika, kulaumu, lakini tunatakiwa kujua mapenzi ya Mungu ni yapi katika maisha yetu. Kwanza ujiulize hili swali. Umewahi kujiuliza kwamba Mungu anataka nini katika maisha yako? Kama hujawahi kujiuliza, nakupa dakika au sekunde 30 za kujiuliza Mungu anataka nini katika maisha yako? Jiulize hilo swali. Ukijiuliza hili swali, unaweza ukakosa majibu ya haraka haraka kwamba Mungu anataka nini katika maisha yako. Lakini ni swala muhimu sana ambalo kila mtu aliyeokoka lazima awe na uwezo wa kujiuliza swali hili, kwa sababu usipojiuliza hili swali unaweza usijue au unaweza ukashindwa kuishi kwenye kile ambacho Mungu anakitaka kwenye maisha yako. Na naomba niseme hivi, sisi binadamu tumeumbwa kwa makusudi ya Mungu. Mungu alivyokuwa anafikiria kuumba dunia, aliumba kusudi fulani ambalo lilimfanya atuumbe sisi tukiwa kama njia ya kutimiza lile kusudi ambalo ameliweka. Ndio maana katika kitabu cha Yeremia anamwambia Yeremia kwamba kabla sijakuumba katika tumbo la mamako nalikujua na nikakufanya kuwa nabii wa mataifa. Maana yake ofisi ya unabii au huduma ya unabii ilianza kuumbwa kabla ya Yeremia hajaumbwa tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo Mungu alimuumba Yeremia kwenda kumweka kwenye ile huduma ya kinabii, na sio kwamba Mungu alitengeneza huduma ya kinabii afu akaja kuiweka kwa Yeremia. No, alimuumba Yeremia ndo akaenda kumweka kwenye huduma ya kinabii. Sasa kama tuliumbwa tukiwa kama tools, tukiwa kama njia ya kutimiza makusudi ya Mungu, manake tunazo responsibility za kufanya au tunao wajibu wa kufanya ili kuhakikisha yale makusudi ya Mungu ambayo ametuumba kwayo yanatimia katika maisha yetu. Na mambo yote ambayo Mungu aliyadhamiria kuyaumba au aliyafanya, aliyafikiria kwamba yatakuwa ni mapenzi mema kwake, yaliharibika pale Adamu alipofanya dhambi katika bustani ya Edeni. Wakati Adamu yupo katika bustani ya Edeni, kila kitu kilikuwa kiko clear. Mapenzi ya Mungu, makusudi ya Mungu yalikuwa yanaenda kama yalivyopangwa, kwa sababu kila kitu kilikuwa kipo kwenye mtaratibu wake. Lakini baada ya Adamu kufanya dhambi, kila kitu kilibadilika. Ndio maana Mungu alimtoa Adamu katika bustani ya Edeni aanze kufanya kazi ili yale mwanamke aze kwa uchungu, aanze kupambana kila kitu. Kwa hiyo maisha tunayoishi sisi ni matokeo ya dhambi iliyofanyika katika bustani ya Edeni baada ya Adamu kuifanya na kufukuzwa. Ndipo tunaona leo tunahangaika, tunasoma, tunalima, tunafanya nini. Haya ni matokeo ya ile dhambi iliyofanywa katika bustani ya Edeni. Lakini kufanyika kwa ile dhambi kulipoleta haya matokeo, Mungu kwa sababu bado anayo mapenzi fulani ambayo anayakusudia kwa mwanadamu, hakuruhusu ile hali iendelee, ndipo akamleta Yesu. Kwa Yesu alipokuja akaja kuondoa yale mateso na ile laana iliyotamkwa pale kwa Adamu, kwa mwanadamu, ili tuendelee kuishi vizuri. Kama unakumbuka vizuri, Mungu alipompa Adamu ile adhabu, alimwambia utakufa. Na Yesu alipokuja katika kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 25 na 26 anasema mtu aniaminie mimi ajapokuwa anaishi hata kufa, atakuwa na uzima wa milele.
Yohana sura 1 mstari wa 25 mpaka wa 26 anazungumzia kwamba mtu anayemwamini Yesu hatakufa bali ataishi milele. Kwa hiyo hii restoration aliyoifanya Yesu baada ya kuja ilirudisha na mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo baada ya pale tunategemea kwamba kila mtu aliyeokoka na kumwamini Yesu, mtu ambaye anaishi milele, ayaishi mapenzi ya Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu yameshakuwa restored, yamesharudishwa upya katika hali ya mwanzo. Sasa tunapozungumzia mapenzi ya Mungu tunazungumzia vitu viwili. Tunazungumzia kusudi la Mungu na wakati wa Mungu. Kusudi la Mungu na wakati wa Mungu. Maandiko yanasema kitabu cha Wagalatia sura ya 4 kuanzia mstari wa 4. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 inasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Kwamba hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye. Maana yake kuna vitu viwili. Kusudi la Mungu lilikuwa ni kumtuma mwanaye, ilikuwa ni kusudi la kwanza. Lakini kusudi hilo lilikamilika baada ya kutimia kwa wakati ambao Mungu sasa alikuwa amekusudia. Maana yake ni kwamba swala la Yesu kuja duniani lilikuwepo baada tu ya Adamu kufanya dhambi. Mpango huo Mungu akawa ameshauandaa. Sasa kuna wakati Mungu alikuwa anausubiri ambao Biblia inasema baada ya kutimia, baada hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe. Maana yake swala la kumtuma mwanawe lilikuwepo, ila kilichokuwa kinazuia ni wakati. Kwa hiyo sasa hapo tunapozungumzia mapenzi ya Mungu, tunazungumzia kusudi la Mungu na wakati wa Mungu. Katika maisha yetu tunayoishi, hivi vitu vile lazima tuvifahamu. Lazima tufahamu kusudi la Mungu ni lipi, lakini ili kusudi la Mungu linafanyika wakati upi? Mambo mengi tunayafanya huwa ni mazuri, lakini kimsingi huwa sio kusudi la Mungu, kwa sababu mengi yanafanyika nje ya wakati wa Mungu. Yesu anasema hivi, kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 35. Kuna watu walikuja wakamwambia, Mwalimu, mama yako na dada zako na ndugu zako hapo nje. Yesu akasema, mama yangu na dada zangu ni akina nani? Akasema, mama yangu na dada zangu ni wale wanayosikia sauti yangu na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Wale ndiyo mama zangu na dada zangu na ndugu zangu, wanayofanya mapenzi ya Mungu, wanaofanya yale ambayo Mungu anayataka kwa wakati uliokusudiwa. Manake hatuwezi kutenganisha makusudi la Mungu na wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu umebeba kusudi la Mungu ambao kwa ujumla wake tunasema hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Ndio maana kitabu cha katika kitabu cha Wathesalonike anasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Manake kama itatokea jambo baya, tunatakiwa tushukuru, kwa sababu hilo ndio jambo ambalo tulio ndani ya Kristo tulikusudiwa kulipitia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna kitu ambacho Mungu anakitengeneza ndani ya hilo jambo lilotokea, hata kama linaumiza, ndilo kusudi la Mungu kwako. Ndiyo maana inatakiwa umshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu unaelewa, unaonyesha ufahamu wako na uelewa wako kwamba hili linalopitia ndiyo kusudi la Mungu ambalo limebeba kwa ujumla wake tunasema ni mapenzi ya Mungu. Kwa mwaka huu 2021 tujifunze kuishi au kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu sio kuhubiri, mapenzi ya Mungu sio kuimba, mapenzi ya Mungu sio hayo. Inawezekana hayo pia yakawa ni mapenzi ya Mungu, lakini je, yanafanyika kwenye wakati wa Mungu? Wakati wa Mungu ndio huwa una define kitu kuwa mapenzi ya Mungu. Yaani kitu hakiwezi kuwa defined, hakiwezi kuelezewa kama ni mapenzi ya Mungu kama kitu kimefanyika nje ya wakati wa Mungu. Kwa majira na wakati unapofika Ndipo tunaposema haya yalikuwa ni mapenzi ya Mungu. Maana kama tunashindwa kuelewa wakati, tutashindwa kuelewa kusudi ambalo kwa ujumla wake tutasema kwamba tumeshindwa kuyajua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mwaka huu muombe Mungu sana, muombe Mungu sana akusaidie kuyajua mapenzi yake, lakini sio kuyajua tu, kuyaishi mapenzi yake. Maana kuyajua mapenzi ya Mungu bila kuyaishi ni bora na kutokujua ni sawa na mtu ambaye hajajua. Kwa hiyo mtu anayejua anatakiwa ayaishi mapenzi ya Mungu. Unapoishi kwa mapenzi ya Mungu hauishi kwa hasara. Iko hivi, unaweza kuwa unatamani kuwa na fedha, kuwa na magari, kuwa na majumba, kuwa na huduma kubwa, lakini inawezekana sio mapenzi ya Mungu ya kufanya hivyo. Inawezekana kazi yako ni ndogo tu, nenda kahudumie yatima, nenda kahudumie wajane, ishia hapo, ishi, maliza kazi yako, ondoka. Lakini ukijua hivyo, maana utaishi vizuri. Lakini ukitaka kupambana, unataka oh, mimi nataka niwe fulani, nataka niwe nabii mkubwa, nataka niwe mtumishi mkubwa kama fulani, unaenda nje ya kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hayo ndio yanakudefine wewe kuwa ni mtu uliyeishi kwenye kusudi la Mungu. Sasa kama unashindwa kuyafanya mapenzi ya Mungu ambayo ndiyo kusudi la Mungu, unaweza ukafanya vitu vingi ambavyo kimsingi dunia inaweza ikadefine kwamba ndiyo mapenzi ya Mungu. Watu wanaweza kukupigia makofi, watu wanaweza kukusifu na kukutukuza, the major prophet, mtumishi wa Mungu, nabii mkubwa, mchungaji, mtume, mwalimu, wanaweza kukudefine hivyo, lakini kumbe kwa Mungu unahesabika kama hujafanya kitu, kwa sababu ulifanya kitu ambacho sio mapenzi ya Mungu. Kinaweza kikawa kina matunda kwa namna ya mwili, lakini mapenzi ya Mungu huwa yana matunda kwa namna ya rohoni, ambayo utamzalia Mungu matunda, lakini pia na we mwenyewe utaendelea kustawi katika kile ambacho nakifanya kikiwa mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki sana na kutakia wakati mwema. Tembea katika neno hili kwa wakati huu wa mwaka 2021, utaona Mungu akusaidia sana kuyaishi yale mapenzi ya Mungu. Tangu Yesu alipokuja na kutuokoa, aliturudisha tena katika mapenzi ya Mungu. Huu sio wakati wa kuenenda kama ambavyo tunafikiria au kama dunia inavyotaka. Ndio maana Yakobo anasema Yohana anasema msifatishe namna ya dunia hii. Dunia ina namna yake, ina mipango yake, ina mambo yake, lakini sisi tuna wakati wa kufatisha mapenzi ya Mungu kwetu. Mapenzi ya Mungu kwetu. Mapenzi ya Mungu kwetu ndio jambo la msingi na la maana kuliko vitu vyote tunavyoweza kudhani unavifanya mbele za Mungu. Ishi mapenzi ya Mungu. Ishi mapenzi ya Mungu. Omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu akupe neema ya kuyajua mapenzi yake na kuyaishi. Naitwa Mwalimu Elisha Mathayo. Mungu akubariki sana.